Nimekuwa na matatizo ya kutokwa na damu miaka 31 sasa.
Ndio.
Nilipovunja ungo tu mara ya kwanza nikaanza kutoka damu mfululizo miezi 6 mpaka damu ikaniishia.
Aha.
Baadaye wazazi wangu wakanipeleka hospitali nikaongezewa damu, lakini limekuwa tatizo likiendelea mwaka hadi mwaka.
Aha.
Na nimekuwa nikianza mwezi wa 4.
Vyombo vya habari vya Arise and Shine vimefanyika baraka sana kwa maelfu ya watu kufunguliwa, kama vile dada huyu alivyopokea uponyaji wake kupitia YouTube channel ya Arise and Shine Tanzania. Alifuatilia ibada kupitia akaunti ya Arise and Shine Tanzania na kuinua kiwango chake cha imani na kupokea uponyaji wake aliokuwa akiteseka kwa muda mrefu wa miaka 31 kutokwa na siku zake mfululizo.
Mtoto wa dada yangu alikuja kutoka huku Dar es Salaam.
Aha.
Akaniambia kuna kipindi kinaonyeshwa. Sasa tukawa tunaangalia kwenye YouTube. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya kukanyaga mafuta.
Ndio.
Ukasema kwamba tuchukue hatua ya imani.
Aha.
Mimi nilichukua mafuta ya kula ya nyumbani nikainua.
Aha.
Baadaye nikakanyaga. Lakini wakati ule nakanyaga tayari lile tatizo langu lilikuwa limeshaanza tena.
Aha.
Nilipokanyaga yale mafuta ukasema chukua hatua.
Ndio.
Niliingia chumbani baada ya kukanyaga mafuta sikuona damu tena, na mpaka sasa kuja vizuri.
Mpaka leo Pigia Yesu makofi. Una furaha?
Jesus.
Furahi sana.
Nani amekuponya?
Tatizo limenisumbua miaka mingi.
Miaka mingapi?
Miaka 31, lakini nina miaka 25 kwenye ndoa yangu. Mume sasa amenikataa kwa ajili ya hilo tatizo. Na sijawahi kupata mtoto miaka 25.
Mume yuko wapi sasa?
Mume wangu yuko Lindi, lakini mimi niko nyumbani kwetu Bunda.
Kwa hiyo hajui kama umepona sasa.
Hajui na wala haamini.
Wewe unatakaje?
Nataka mume wangu arudi Mume wangu.
Njoo hapa. Mama, umefurahi?
Nimefurahi sana.
Sasa
Margaret William, Arise News.